Kupiga kura kwako.
Kwingineko, wadau katika sekta ya elimu wametaka walimu katika vyuo mbalimbali kujitokeza na kupata mafunzo yanayoendana na mtaala mpya. Wakizungumza katika taasisi ya kutoa mafunzo ya walimu ya Shanzu katika kaunti ya Mombasa, ambapo zaidi ya mahafali 40 wamefuzu baada ya kupokea mafunzo ya mtaala mpya. Mkurugenzi wa elimu Mombasa, Masibu Kitui, amesema kuwa mabadiliko katika sekta ya elimu huenda yakakosa kufanikishwa ipasavyo iwapo walimu wengi watakosa kupokea mafunzo hayo.
Improving teacher education would lead to enhanced improvement of the quality of learners that we come, especially answering to the requirements and expectations of the current teacher education reforms and reforms generally in education sector. We've moved, Kenya particularly has made leaps into the implementation of competency-based education.
This one is an addition to the retooling that is normally done by the Teacher Service Commission. So normally the government encourages public-private partnership in offering education.
Program has impacted not just the tutors, but also the teacher trainees by equipping them with the right skills to deliver content and to be able to teach using the competency-based approaches.
We are able to facilitate learner-centered lessons. We are able to develop interactive teaching resources. We are able to integrate information communication technology in learning.